Hata atanipenda nani? Mie mlofa sina pesa, nayo pesa inapapasa. Lofa sina pesa, tanipenda nani?
Bahati, Bahati, msichana mrembo tena kiumbe mwenye moyo wa buu usioweza kughairi kutokwa na machozi. Ni kipi kinakuhuzunisha kiasi hicho?
Songa, merikebu yangu almasi imegonga mwamba.
Sikuelewi.
Kasri la mahaba nililolijenga kwa Karimu lamomonyoka, halipo tena.
Bahati. Lakini mimi nilijua kwamba nyavu zako na mishipi yako ishamtia kangaja mafumbani baharini.
Njiwa wangu alirudi kwenye kiota cha Salma, hayupo tena.
Nilijua tu. Nilijua.
Ulijua nini?
Nilijua kwamba hizo zilikuwa ni nyege za mshumaa mama, wala hauwezi kukesha.
Unanidunga msumari wa moto kwenye kidonda changu kibichi.
Ah, basi pole. Pole. Sikujua kwamba mimi nakudunga ini, pole.
Heri nife kwenye tanuri la moto au nijitie kitanzi kuliko kumkosa Karimu wangu.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mimi niko. Tena mimi niko kwa ajili yako Bahati.
Ng'ombe hapiti kwenye tundu la shindano.
Bahati. Bahati. Bahati.
Nisamehe Salma, tafsiri ya taswira uliyoiona ndio ilikupotosha.
Karimu, wacha kulilia moyo wako.
Acha nilie dada, acha nilie. Salma amenipunga buriani, ameniacha Salma.
Karimu, sharti utambue kuwa ndoa njema hupangwa mbinguni. Pengine Salma hakuwa riziki yako.
Sikiza dada, ile taswira alitafsiri vibaya kati ya mimi na Bahati.
Ila hapo ndipo alipowekea Salma maamuzi yake. Na uamuzi wake ni kama gari la moshi, likienda halirudi na nyuma mpaka mwisho wa mzunguko wake.
Sasa mimi nifanyeje dada? Ana kamefanya nini sasa? Nifanye nini?
Kaka, naomba ujipige moyo konde na ukate shauri.
Sasa nitakata shauri lipi mimi?
Kama alivyokuhusia baba, uende kwa baba mdogo ukafanye kazi huko. Pole pole utamsahau Salma na utafanya maamuzi mapya.
Sidhani kama nitaweza.
Jaribu kaka, utaweza. Sawa.
Yaani mwanangu Karimu, hali ya hewa haitabiriki. Huko baharini tutakuwa vipi? Mvua imechacha sana, usiku kucha mvua yaendelea. Lakini Karimu mwanangu,
Naam baba.
sasa inapata miaka 3 kutoka wewe umalize kidato cha 4,
Ni kweli baba.
na hii kazi ya uvuvi nilifundishwa na marehemu babangu. Ni kazi yangu, sio kazi yako wewe.
Lakini baba, si hata wewe ndio unanifundisha hii kazi.
Ni kweli, lakini mimi nataka hii kazi uiwache.
Wamaanisha nini kusema hivyo?
Hii kazi ya uvuvi siku hizi haina thamani, ni duni thamani, haina faida, imekuwa si kama zamani. Samaki wenyewe baharini wamepungua. Baharini kwenyewe siku hizi eti kuna sheria mpaka uwe na neti ya aina fulani. Tena huko huko baharini waambiwa watu wawe na vitambulisho ndio uingie baharini. Vireje?
Lakini baba, hayo yote ni kwa sababu ya kulinda samaki wetu wadogo. Ndio maana tunakatazwa kuvua na neti zenye tundu ndogo ndogo, na pia kulinda mazingira ya wale samaki. Na kama ni kuhusu vitambulisho, ni lazima kule baharini tuwe na vitambulisho, kwa sababu kuna watu ambao walaghai, si wavuvi, lakini wako kule kutuharibia sisi wavuvi kazi.
Swadakta, uko sahihi Karimu. Kumbe ile elimu ya sekondari niliyokupatia imekupatia maoni mapana sana juu ya mambo. Tena hizi semina ambazo unakwenda za mambo ya uchumi wa samawati, yani blue economy. Aha, uko sahihi kabisa. Sasa mwanangu, nataka uiwache kazi.
Naam baba. Baba, hii kazi ya uvuvi mimi iko damuni mwangu, nitaiachaje sasa?
Nataka uiwache, ufunganye virago, ufunge safari, uende mjini kule kwa babako mdogo ukafanye kazi huko, na ukishafanya kazi utapata pato, na hilo pato utajenga nyumba nzuri na utaniakia vizuri mkaza mwanangu.
Shukrani baba kwa mawazo yako mazuri, lakini na mimi nina ombi moja.
Gani hilo?
Kipindi mimi nitakaporudi huku kijijini kutoka mjini, basi naomba tuandamane vile vile twende baharini tukavue, kwa sababu tupate kulinda tamaduni zetu na bahari yetu.
Ndio. Uko sahihi mwanangu Karimu, hilo ndio jukumu letu. Sawa mwanangu, twende zetu tukavue. Sisi tutaendelea kuvua na tutatia juhudi zetu. Pia naona tutafanya bidii na sisi tuongeze dau letu, ule mwembe tutaukata. Sawa.
Zonga, mapenzi amenizonga, yanitaki. Ninayempenda anapenda mtu mwingine. Samira, ni wewe Samira.
Ndiyo, ni mimi.
Mbona umeisitisha safari yangu? Mbona umesitisha safari yangu ya kwenda Jongomero? Samira, mimi nimeamua kuipa dunia buriani. Samira,
Sasa nataka jamii wakufikirieje baada ya wewe kumejiondoa Zonga?
dunia imenikataa, bahati hanitaki tena.
Zonga, usilize nafsi yako kwa bahati. Bahati ni kama kisima kisichojaa gharika ya maji Zonga. Tena Karimu anajikwatua kifua kwa kuwa anaogelea kwenye bahari ya ulofa.
Umri wangu mimi Umri wangu unasonga. Pia mimi nahitaji mwenza, mfumba wa maisha yangu ambaye atanipenda. Samira, pia mimi nahitaji kuacha jina Samira.
Zonga, mlango wa moyo wangu uko wazi, ingia ufaidi Zonga, ili kupambana na baridi ya ukiwa.
Samira, hivi unamaanisha ulimaanisha kwa dhati ya moyo wako ulipokuja kwa mara ya kwanza Samira?
Sikukata tamaa, kwani nilijua subira huvuta heri Zonga.